Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya 9 msimu wa 3 simulizi jino kwa jino. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 8 msimu wa 3 ni pale ambapo uvamizi wa kina TSC wa kina Agent Kai ndani ya kambi ya Tajamluko ilikuwa unaendelea. Wajinga wanatumia sana RPG. Natamani nipige simu kwa Norman atuulize kwa Maria lango la siri tunaloza kulionaje hapa kwa kweli, maana ni kama hawaishi na hatuoni mahala tunapohitajika kufika palipotuleta hapa Tajamluko. Alikuwa ameongea Special Agent Rebecca ikiwa amesogezeana vichwa vyao kwa ukaribu mkubwa sana, hata pumzi zao zikiwa zinasikizana kwa ukaribu mkubwa. Sira na Mila wako kimya. Kuja tuongee nao. Nilinde wakati nikiwa naongea nao tuweze kupeana maelekezo kidogo. Kainai kameongea kisha kamechuchumaa na Rebecca kamebaki akiwa amesimama na mgongo wake akiwa ameegemeza kwenye moja kati ya kiroba cha kahawa vilivyopangwa kwa kubebana katika steki yake zilizokuwa zipo katika safu ya msururu mmoja. Mko wapi? Mko kimya sana, tusikie hata mlio wa bastola vipi? Akauliza Agent Kai baada ya simu ya mfumo wao mawasiliano ikiwa imepokelewa kwa upande wa pili. Tuko karibu na lango ambalo nafikiri ndio unapopita kuelekea huko kwenye floor ya chini tunakohitajika kwenda. Sisi hatujashtukiwa kabisa kama tumefika hapa. Ni muda chache tu na pia wanachokijua ni kuwazuia nyie kusogea huku. Tunasikia wanapokea maelekezo walinzi walio hapa na idadi yao kwa haraka haraka hauwezi kuhesabu, maana wengine wamejificha hawaonekani kwa dhahiri. Akajibu kwa sauti ambayo msikilizaji utambua ananong'ona kwa sababu hayuko mara salama. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 9 ya msimu wa 3. Tuko ndani ya San Marcos, Guatemala kwenye milima ya Tajamluko. Afadhali kwa hilo. Mmeweza kupiga hatua ambayo tulikuwa hatuna hisi kwamba ni changamoto kubwa sana kwetu. Je, hapo mlipo mnaweza kulifikia lango ikiwa ni hatua ngapi kwa kukadiria? Akamepongeza na kuhoja Agent Kai. Ni kama hatua 20, ila walinzi wapo kwa kuanzia hatua kama 11 kama si 12 kutoka tulipo. Mlijua wanalinda lango kwa kushuhudia likifungwa na kufunguliwa na watu kuingia na kutoka humo au liko wazi tu? Kuna mtu alikuwa ametoka humo. Linazibwa na moja kati ya safu za steki mbili zilizopangwa viroba vilivyotupu, kukiwa kuna meza kama 5 hivi kwa pembeni zikiwa na makopo ya rangi pamoja na mabrashi ya kucholea juu hivi. Hii ikimaanisha kwamba ni sehemu au ni kitengo cha waandishi na wachoraji wa viroba hivi ambavyo baadaye wanapaki kahawa iliyokwisha sagwa humo ndani, kama unavyoona steki zingine zikiwa na viroba vilivyokwisha kuwekwa alama tayari na kahawa. Mabomu ya kurushwa upande wenu hatujaona au kusikia kabisa mkitumia. Hapo ndipo pa kutumia, hatuwezi kabisa kuendelea kuchelewa chelewa zaidi hapa. Tutaanza sisi kuwafanya wawaze huku tulipo, ndipo nanyi mtafanya kuwashtukiza tu kutokea huko mlipo. Ni kweli hatujatumia. Mimi nilibeba matano, sijatumia hata moja mpaka sasa hivi, na hata Sila pia ni hivyo hivyo pia. Anzisheni tuko na sisi tutafanya kinachotakiwa huku, kisha tutasogea ulipo mlango. Kazi njema nanyi pia. Walimaliza na kutakiana heri katika kinachofuata. Dakika 3 mbele baada ya mawasiliano baina ya TSC na Sila, kile kilichopangwa ndicho kilichotokea. Milio ya bunduki mbili zilikuwa zinashambulia kutokea kwenye moja kati ya kona ya safu za steki. Ilisikika ikimwaga njuga na risasi na hata kuwadondosha baadhi ya walinzi ambao walikuwa wanazunguka kana kwamba hakuna hatari karibu na eneo ambalo walikuwa wamepewa maelekezo kwamba wahakikishe adui zao waliokuwa wamewavamia hapa katika kambi yao kutosogelea sehemu muhimu zaidi. Pilikapilika za kujibu mashambulizi na hata kuchukua nafasi zilizokuwa salama zilianza na kulifanya eneo hili liwe na vurumai na kilichochanganyikana bila mpangilio watu na vitu. Watu ikiwa ni baadhi, wengine maumivu na nyingine zikiwa ni watu wakimpa taarifa mwenzake wapi ashike nafasi na yupi au yupi apewe msaada, maana risasi za kutoka kwa washambuliaji Agent Kai na mshirika wake Rebecca Themisi hazikuwa zinachagua wa kumtwanga pale tu alipokuwa anainua bomba, yani bunduki zao kuelekea eneo walipo walinzi wale. Waliosalimika kutokana na mashambulizi yale ya kushtukiza walishika nafasi na kujiweka kando ya stake zilizo pembeni ambazo zilikuwa na viloba, maiti kadhaa zikiachwa chini, huku baadhi ya majeruhi nao wakiwa wanasaidiana kujiweka mahali salama, na yanapotokea mashambulizi wakiwa hawajui kwa nyuma yao wanaviziwa na watu wengine wawili. Mashambulizi walioshambuliwa ilikuwa ni Gelesha tu, ingawa wenzao waliokuwa na bahati mbaya ya mti wa mkenge kutoota matunda wala mzizi wake na majani kutokuwa dawa. Uliza waganga wote, ila usiulize wachawi maana hawaeleweki hawa.
Hawa walikatiziwa uhai wao na wengine wakiwa wameachwa na maumivu makali ya majeraha risasi zikiwa zimewachana sehemu ambazo ni salama kiuhai, lakini pia inaweza kuwa kwa muda tu wa uhai wenyewe. Kama unavyojuaga, majeraha risasi hutegemeana na sehemu mtu aliyopigwa na aina ya upotezaji wake wa damu mwilini. TSC na Rebecca waliacha kushambulia wakarudisha miili yao kwa chini, maana walipo mbele yao walipanga viloba vyenye kahawa wakitazamana, kisha wakawa wamekonyezana kwa kuinua vichwa vyao, ishara ya mkonyezo inayokuwa iko ndani ya uso uliokuwa umefichwa na socks walizokuwa wamevaa usoni. Ishara hiyo iliwafanya kuondoka kwa kujiviringisha kwa pamoja kama tairi gari lilokuwa liko mwendoni. Maadui wakaona kama vivuli vya paka vinapita kutoka pale kuelekea zilipo safu za steki. Adui wawili kwa kasi wakashambulia risasi, lakini kasi yao ya ufyatuaji risasi kwa trigger, ikifyatuliwa kwa vidole vyao, haikuendana na kasi ya wahamaji wale ambao walikuwa wako sambamba wakienda kama sinema vile. Kwa wanaoshuhudia, walikosokoswa wakafanikisha lengo lao. Milipuko ya mabomu ya kutupwa ilianza kusikika kupishana. Boom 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 boom. Milio minne ilikimaanisha kwamba viazi maana mabomu manne vilikuwa vimetupwa eneo lile na kusababisha maafa kwa kiumbe kilicho pale, tena wakiwa wameshambuliwa kwa uwazi kabisa kutokea kwa nyuma na washambulizi ambao walikuwa hapo kwenye target kali kabisa. Hakuna aliyesalimika, maiti zikatapakaa, damu zikamwagika na vipande vya viungo vya binadamu navyo pia vikukosekana. Kama ujuavyo, mabomu yanapokuwa yamepata kile kinachotakiwa kupatikana na mtu aliyekuwa amedhamiria kazi yake, basi ifanyike, huwa inafanya kweli. Ukimya wa dakika 5 ukashika hatamu hata wale ambao walikuwa wakilia maumivu kwa chini chini kwamba walikuwa wamejeruhiwa kwa risasi na kina TSC walipiga kimya, kimya cha kulazimishwa, kimya cha kurudisha haki ya roho zao mahali panapostahili kuwepo kwa milele na si hapa duniani tupitapo. Rebecca akachungulia eneo lile, macho akapokelewa na hali ambayo kama mwanamke mwingine pengine angetapika au kupiga kelele za uoga, lakini kwake haikuwa hivyo. Leo kwanza akageuka alipo agent Kai, kisha akamuonesha alama ya dole gumba kwamba mambo swafi. Sidhani kama kuna aliyebaki eneo lile. Akaongea SS Rebecca akitazamana na mshirika wake na bosi wake, kisha akatizama saa yake, saa 10:15. Sira na Mila, mnanisikia? Akaongea Rebecca baada ya kutizama saa, kisha kama ameinua mkono ule wenye saa kusogeza karibu na eneo la mdomo wake ili aweze kuongea na waliokuwa upande wa pili wakiwa wametenganishwa na safu moja ambayo ilikuwa imepangwa steki. Na kusikia Rebecca, hapa hatujaacha aliye mzima. Sijui sehemu zingine huko. Akajibu Mila, vizuri. Tumeona kazi nzuri mmefanya. Sidhani kama kuna wengine, nafikiri kwamba tuangalie jinsi tutakavyoweza kuingia mahala tunapohitaji kufika. Akaongea tena Rebecca, kisha kama ametoka walipo na yeye pamoja na Kai ambaye naye alimfuata nyuma, kichwa kikizunguka huku na huko kunyata kwa kila hatua. Hakuachwa kana kwamba walikuwa wanaiogopa ardhi ambayo ilikuwa imesakafiwa, pengine ingetoboka kwa aina ya viatu walivyovaa. Walipotokeza wote kwa ujumla wakaona SS Sira na Investigator Mila, lakini na wao hawakuwa wamesimama tu, na wao walikuwa wanatembea tembea wakikagua kila maiti ambayo inaonekanika haina majeraha ya kuharibika miili, pengine wataweza kukuta mmoja mzima. Rebecca ambaye alikuwa amemtangulia TSC mbele, alipokuwa anaruka kiroba aliuona mwili wa mtu ukijivuta, akaacha kupiga hatua na kusababisha hata Kai pia kusimama hatua mbili tu nyuma yake. Hapo akakaza macho kuangalia kulikoni, ndipo kama ameshuhudia kiwiliwili kilichokuwa kimekatwa eneo lote la kuanzia katikati ya mapaja kuja miguuni, hivyo hakuna miguu yote miwili. Rebecca aliyekuwa kamtangulia TSC mbele alipokuwa anaruka kiroba aliuona mwili wa mtu akijivuta kama ameacha kupiga hatua na kusababisha hata Kai kusimama hatua mbili tu nyuma yake. Hapo kama amekaza macho kuangalia kulikoni, ndipo akawa ameshuhudia kiwiliwili kilichokuwa kimekatwa eneo lote la kuanzia katikati ya mapaja kuja miguuni, hivyo hana miguu yote miwili. Alikuwa akimwaga damu kwa wingi, kufanya eneo alikuwa anapita kwa nyuma yake kuwa na dimbwi la damu, lakini hakuwa anapiga makelele ya maumivu. Alikuwa akijibuluza kuingia mahali ambapo aliamini kwamba anaweza kujificha asionekane. Rebecca alimsogelea na kisha kama amemkanyaga makarioni kwa buti aliyokuwa amevaa, akimkandamiza kwa nguvu na kumfanya ashindwe kujiongea mbele. Majeruhi huyu, nguvu za mguu unaomkandamiza eneo la tako lake mmoja ulimfanya kuacha kujiongea. Akatoa ukelele wa maumivu akitamani ajigeuze aweze kuona uso aliyekuwa naamini kwamba ni mtu katili aliyemuongezea maumivu zaidi. Ah, nakufa. Nisaidieni jamani, nimeumia, nimeumia sana. Akaongea kwa Kilatini mtu yule, mwili wake akitamani kugeuza lakini hakuwa anaweza kujigeuza kama matamanio yake yaliyokuwa yanahitaji kufanya kwa hakika.
Rebecca aligundua hilo kama ametoa mguu kijamaa tu kwa kutumia mikono yake, akapindua uso wake ukiwa umejaa machozi wote. Maumivu makali yalisikika katika kila kilichopo usoni mwake kwa jinsi alivyokuwa amekunja uso wake kijana huyu wa kizungu mwenye tatuu mbalimbali hadi usoni mwake. Ndio, umeumia sana, pole sana, lakini wenzako karibu wote wamekufa. Ni mabomu ya kurusha amefanya hivi baada ya kurushwa na binadamu kama wewe. Ni kweli unahitaji msaada wetu, lakini nasi pia kabla hatujasema tutakusaidia vipi, tunapenda na wewe pia upate ujasiri wa kutusaidia kwa namna moja tu. Rebecca kaongea kisha kama ametoa miwani aliyokuwa amevaa machoni mwake, alafu kama amepandisha juu socks ya kininja aliyokuwa amevaa usoni mwake aweze kuona vizuri aliyekuwa anaongea naye, aliye ndani ya maumivu ambayo hakuwahi kuota kabla kuwa ipo siku atakuja kusikia maumivu makali kama ya tena usiku mzito wenye baridi kali sana. Nisaidie dada, nakufa, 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 mimi nisaidie. Akaongea tena majeruhi huyu baada ya kuona uzuri wa uso wa Rebecca. Eneo hili lilikuwa na mwanga hafifu wa taa zilizokuwa zinatokea juu kutani ambazo zilisalimika katika hali ya ajabu, maana Kai na mshirika wake walikuwa wakishambulia huku wakiwa wanazipiga risasi na taa kila walipokuwa wanapata nafasi. Uko tayari tukusaidie? Agent Kai kamuuliza, naye akiwa kapandisha socks aliyokuwa amevaa juu ya kichwa na miwani yake kaishikilia mkononi. Ndio, macho yangu nisaidie, damu, naona giza. Kwa tabu sana akawa ameongea. Hapo haraka Rebecca akawa amemuinamia, akaikamata suruali ya yule mtu, akaikaza kwa juu eneo zilipoishia zana zake za kazi ya kuongeza ukoo na starehe tamu isiyoisha utamu kwa watu wazima wenye afya zao. Akamkaza bila kujali kijamaa kilivyokuwa kinalia na kukaza meno kwa maumivu makali sana ambayo sina uwezo wa kuyasimulia hapa msikilizaji. Msaada wetu wa kwanza ni huu hapa, umenielewa? Ila upo wa pili wa kukimbiza hospitali angalau uendelee kuishi hata kama hautakuwa na uwezo wa kutembea mwenyewe bila sapoti kama zamani. Lakini msaada wa pili unahitaji utayari wako wa msaada wako kwetu. Jitahidi sana utuambie jinsi ya kuingia chini huko ilipo, maana yatajumdoka kempo. Rebecca aliongea mdomo akiwa kaweka karibu na sikio la majeruhi. Nisaidieni kwanza, macho hayana nguvu. Nimeishiwa dawa. Akashindwa kuendelea, mdomo wake ulianza kuwa mzito. Pilika pilika zake za awali kutumia mikono yake kuvuta mwili wake kwa nguvu toka maana alipoona si salama akikutwa zilisababisha apungukiwe kwa haraka damu kuliko ambavyo kama angeamua tu kujituliza na kusubiri matokeo ya kijacho. Sema upesi, nakupa dawa kutuliza maumivu. Tunafunguaje lango la kwenda chini? Agent Kaina amepiga goti kisha kame muinamia mtu yule, magoti yakiwekwa kwenye sakafu ambayo ilikuwa na dimbwi la damu pamoja na harufu kali ya damu, vinyesi vya binadamu na mautumbo yaliyokuwa yametapakaa karibu kila baada ya hatua kadhaa eneo lote walilopo. Kwa kadi. Alijitahidi kufungua mdomo lakini papi ya lips ya mdomo wake hazikuweza kuongea zaidi. Giza liliteka nuru ya macho yake, fahamu zikamtoka. Hapo Kaini Rebecca wakawa wamesimama na kuona mbele yao walipo wenzao Sira na Mila wakiwaangalia na kulinda usalama pia. Kwisha habari yake, hawezi kupona, amesema kadi. Je, tunapataje kadi? Pia sisi akawa ameongea na kuhoji swali ambalo hata muulizaji aliamini kwamba wenzake wote hakuna atakayejibu. Twendeni mlipoona wakifungua kuingia na kutoka. Special Agent Rebecca kama ameongea kisha wote wakawa wametizamana kwa zamu. Kifuatacho wakaanza kuongozana kuelekea ilipo stake ambayo ilikuwa imeshasambaratishwa kwa bomu na sasa iko frame tupu ya chuma. Maviroba yanawaka moto ambao ukiutizama unagundua muda sio mrefu eneo hili lote litakuwa ni eneo lililomtapakaa moto utakaounguza kuanzia kila kilichopo kisha eneo lote la jengo kama si majengo yote kama usipozimwa kwa haraka. Natamani tungekuja na mwanamke yule kiongozi Madam Mariana. Mila kaongea akiwa amesogea mahali ambapo ni ukutani kuna kijisehemu hivi ambacho kadi iliyokuwa imesemwa na marehemu aliyekuwa ameondoka muda so mrefu. Amepoteza fahamu akiwa hajakamilisha maelezo yake kwa ufasaha. Kadi, je, kadi hiyo inashikwa na nani? Rebecca kama ameongea na kisha kama amemtizama Agent Kai ambaye alikuwa ndani ya tafakuri nzito akifikiria wanaipataje na wanapitaje mara hapa. Swali kuu lililo kichwani mwangu kwa sasa hivi, je, tukishafungua humo ndani kuna watu wa kiasi gani? Wamejiandaje? Watatupokeaje? Agent Kai kaongea kisha kauliza tena maswali ambayo huwa hana majibu kwa kweli. Mara nyingi huwaga ni maswali ambayo yeye hujiuliza mwenyewe anapokuwa mahara kama hapa. Kazi kweli kweli. Jamaa walio ndani watakuwa wamejipanga haswa.
Tujaribu njia ya kulipua kwa bomu eneo la kumulika kadi. Kisha baada ya hapo tutajua tunafanyaje. Wazo la Sila likasikika akisubiri kama litapita. Ulipita ukimya wa sekunde kadhaa, kisha fundi Agent Kai kamesogea kilipo kifaa kinachopokea kadi maalum ya kumulika, kisha ndipo kiruhusu lango kufunguka. Alipokifikia kama kitizama kwa muda wa kama dakika moja hivi, kisha kama inua kitako cha bunduki akakita kwa nguvu mkebe wa juu na ukaachia na kudondoka. Kukaonekanika ndani yake huku vicheche kadhaa vikiwa vinatokea. Hapo akaacha sekunde chache kutulie kwanza, kwa kuwa mikononi alikuwa amevaa gloves. Hakusita wala kujiuliza mara mbili mbili, akazikamata waya zilizokuwa zimesababisha mawasiliano ya hapa, nazo zikawa zimebaki vidoleni, akiwa kazishika, macho yakifanya usaili kwa umakini mkubwa sana, kama komando huyu mwenye kichwa chenye ufukunyuku uliobobea kama si utundu usiokuwa na hasara toka utotoni mwake. Nyaya aliweza kuzisoma kwa umakini zikimrudisha miaka kadhaa nyuma wakati wa mafunzo ya vitendo ya kufungua milango kama hii. Alitulia akiweka sawa kumbukumbu zake, kisha akaanza kuzifuta zote kwa juu kidogo. Akatoa kisu kutoka mfukoni mwake. Shughuli ya kielektroniki ikawa imeanza, akifumua nyaya zile, kisha akawa anaziunganisha kivingine ajuavyo yeye, tofauti na ilivyokuwa mpaka ilipokuwa imefika mara alipokuwa amepataka. Yaani laiti kama kungelikuwa hakuna baridi kali kama lililopo eneo hili la safu ya milima ya Tajumruko na eneo la nchi nzima ya Guatemala kwa ujumla, msimu huu basi kijasho kingemtiririka vya kutosha na kumlowesha mwili mzima. Nyaya ziliwekwa katika mfumo mpya, lakini mfumo huo ambao ungeleta jambo ambalo yeye au wao walikuwa na uhitaji kwa wakati huu. Alipomaliza kama ametoa kifaa kwenye moja kati ya mifuko ya pembeni ya begi lake la mgongoni, kifaa kilichokuwa kama pima hivi ya simu, wale mafundi wa simu za mkononi, ambacho hutumika kupima uzima wa simu pale tu fundi simu anapokuwa amepelekewa simu ya kutengeneza inapokuwa imeharibika na wateja wake. Kifaa kile kiliweza kumtambulisha nyaya zile zipi, akiziunganisha kwa kuambatana na kifaa basi ataweza kuamrisha jambo. Akaunganisha kisha akabonyeza vitufe kadhaa, mara ukuta ukaanza kujiachia kwa kupanda juu, eneo la upana mkubwa wa kuweza kupita gari kubwa kama basi, tena zikipishana kabisa. Haraka kwa kuendana na kasi ya ufungukaji, Special Agent Rebecca na Sila wakakimbilia wakawa pembezoni mwa ukuta, huku Agent Kai na Investigator Mila wakibaki kwa upande ilipo switch waliokuwa wamefanyia mambo ya kiintelijensia lango kufunguka. Unaambiwa maisha ya jasusi hawa yatakuwaje baada ya kufanikiwa kuisambaratisha kikosi kilichokuwa kinalinda eneo la ndani ya godown ya ghala la kuhifadhia makahawa? Je, nini kitatokea ndani ya eneo paniwa na timu inayoongozwa na Agent Kai? Kuna mafanikio gani na kitu gani kitakuwa huko na hata kutokea? Majibu ya maswali ya msikilizaji, baki na mimi. Bado tuko ndani ya sehemu hii hapa ya 9 ya msimu wa 3, simulizi yetu Jino kwa Jino, ikitungwa na Kaiche Musa na kusimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi kwa burudani zaidi. Tuko sehemu ya 9 msimu wa 3. Tunaendelea. Wazi ulikuwa kwa kila macho mmoja wao. Kila mmoja aliweza kuona kwa macho yake korido fupi yenye urefu wa hatua 5 kuingia ndani, kisha mwisho wake ni ukutani, ikiwa kwa mbele yao kwa uwezo wa macho yao. Agent Kai aliwatizama kwa zamu wenzake, kisha kama utokeza mwili kutoka kwenye kona aweze kuvusha kichwa kupita kiambaza ambako sasa aliweza kuona korido ikiwa inaendelea kiupande. Hapo akashawishika kutaka kuchungulia korido inaendeleaje, lakini mwili wake ukapingana alichokuwa anakiwaza kimipango. Hapo akatoa begi lake kutoka mgongoni kwa mara nyingine tena. Ndani ya begi akatoa kifaa kidogo kilicho na darubini ya kuchukua ama kuangalia matukio ya moja kwa moja, akakifanya akiweze kufanya kazi yake kwa kukiwasha, kisha kama ametokeza kwa chati aweze kuchukua ama kudukua taarifa za moja kwa moja live. Upande wa pili yeye akiwa anaangalia kutokea pale pale kwa chati ya kona aliyokuwa amesimama pembezoni mwa lango kuu ama mdomo kama walivyokuwa wakiuita kwamba ni mdomo wa Taji Mloko Kempo. Upande ule hakuweza kuona kiumbe chochote, ila kulikuwa kuna mwanga mkali wa barubu na korido iliyokuwa inaendelea mbele kidogo, kisha kuna uwazi uliokuwa unatumbukia chini mbele ya ukuta. Hapo kujizia majengo aliweza kutambua kuna ngazi ambazo zilikuwa zinashuka chini. Aliendelea kuchunguza kila alipokuwa naona kwa umakini kubwa sana.
mpaka akaweza kugundua jambo kutoka barubu ile ambayo ilikuwa iko upande ule inayoleta mwanga wake mpaka eneo hili, kwamba si barubu tu, pia ilikuwa ni CCTV balbu iliyokuwa inachukua matukio eneo hilo lote, mtu au chochote kinachotokea, basi barubu ile yenye kamera ya CCTV ilikuwa inachukua na kupeleka taarifa kwa wafuatiliaji, iwe imeunganishwa na skrini au hata simu, kulingana na aliyekuwa amefunga anavyotaka. TCC akarudisha kifaa kile kwenye begi lake. Wenzake wote walikuwa wakimwangalia tu, pia wakiangalia kwa umakini na sehemu zingine, iwe nyuma yao au mbele, wakiwa na silaha zao kwa umakini, wanasubiri maelekezo kutoka kwa mtu ambaye walikuwa wakimwamini kwamba ndio nahodha wao, wakifuata na kutii kila elekezo lake kama ilivyokuwa jeshini. Kwa kamanda mkuu anavyokuwa anaongoza kikosi, waga inatakiwa kwa wengine kumtii na kufuata maelekezo yake bila kujali umri au hata akili za ziada. Shida ni yeye kuaminiwa tu kuongoza kikosi husika na cheo alichonacho. Ndo hawa kwa Agent Kai walikuwa hivi, na pia walipenda sana kufuata maelekezo yake kwa kuwa walikuwa wanamuamini na kuamini kila asemalo kwamba lina mantiki na uzoefu pia. Bunduki ilikamatiwa vizuri mikononi mwake, kisha akawa ameonyesha ishara iliyokuwa imeeleweka kwa wote kwamba ana jambo anataka kufanya. Wenzake wakaelewa ishara ile, wakajibu kwa pamoja alama ya dole kwamba ruksa ya kufanya kile alichokusudia. Kai akatokeza nusu mwili wake, mdomo wa mtoto wa bunduki ukitangulia mbele, ukiwa umeinuka sawia tayari kufanya jambo ambalo alikuwa amekusudia. Pap, shabaha kali kweli kweli kutokeza tu mtoto wa bunduki ulitema cheche ukiacha risasi moja tu, kana kwamba alikuwa ameilenga taa kwa kuangalia dakika moja. Taa ilivunjika, giza likawa limeshika hatamu. Kisha jamaa kwa kasi ile ile akarudisha mwili wake alikotoka kusikilizia kifuatacho, kama ni habari mpasuko, yani breaking news ama habari kamili. Hapo akaangaliana na wenzake, kisha akaonesha ishara kwamba watulie kwanza, wasikurupuke kusonga mbele, kwa kuwa tayari katika kichwa chake aliamini utulivu uliopo hapa una jambo, na jambo hilo ni jambo madhubuti litakaloweza kuwaathiri wasipokuwa katika hali ya kuchukua tahadhari yenye umakini ndani yake. Lakini jambo moja muhimu kwa mafundi wakutanapo waga hakiharibiki kitu, hasa mafundi wanaokuwa wanasapotiwa na sayansi na teknolojia hali ya juu iliyopo katika vyombo vya kiusalama na kijasusi kwa nchi kubwa iliyopiga hatua kubwa katika mambo ya kiintelijensia kama Marekani. Begi letu mbele, kisha fundi ama binadamu mwenye nyayo zisizokuwa zinatoa sauti hapo sehemu za mapambano alitoa iPad ndogo kutoka kwenye begi lake dogo, lakini huaga na vifaa mpaka waweza kujiuliza bwana mkubwa huyu rukaruka zake na mibilingiko yake iliyoambatana na miblingisho huaga havunji vifaa vyake hivi kweli? Jibu ni huwa vifaa hivi vimetengenezwa katika hali ya kuwa na ugumu mkubwa sana wa kuzuia kuharibika kwa wepesi, kwa sababu watengenezaji hawakukurupuka. Walitengeneza kwa ombi maalum kutoka taasisi kuu ya kijasusi ya Marekani kwa ajili ya watu wake kama hawa akina Agent Kai. iPad ilitangulia kutoka begini ikifuatiwa na kidroni kidogo hivi, ni kifaa maalumu kwa kuchukua picha na matukio mengine kama ni video na mengineyo kama haya, kikiongozwa kuruka kama helikopta, maana huwa na upanga juu unaokiwezesha kuruka, na si lazima kikafanye kazi ya kupiga picha ama kuchukua video, huwa kinafanya na kazi nyingine kulingana na mtumiaji ametaka kifanye kazi gani kwa wakati huo. Hata wizi wa kuiba kitu kitakachoweza kubebeka kwa uzito unaofanana nao huwaga inawezekana kabisa. Hapa tunaona TSC anataka kufanya nini. Alikiwasha kifaa hiki, yani drone, kisha akawa ameunganisha haraka haraka na iPad kimfumo, kisha akaweka chini ile drone ikiwa tayari panga zake zilikuwa zinazunguka, yeye akawa anatumia iPad na kuanza kuongoza kufanya kile alichokuwa anakihitaji. Ikiwa anaona kilivyokuwa kinapaa katika moja kati ya sehemu, kipande cha juu cha iPad na pengine cha chini, alikuwa anaona kinavyokuwa kinachukua kila kitu kilichokuwa kinapita kwa mtindo wa video. Kiliruka mpaka eneo linapoanzia ngazi, akapeleka kikaleta kuanzia ngazi ya kwanza ya juu kabisa kushuka chini. Mtaalamu akawa anafuatilia, lakini hakuwa anafuatilia mwenyewe tu. Aliye pembeni yake Investigator Miller naye alikuwa akifuatilia ngazi zilizokuwa zinashuka kwenda chini kwa urefu mpaka karibu na mwisho kabisa. Kulionekana mwanga wa taa na aina ya mwanga wake ilikuwa ni kama barubu iliyokuwa imevunjwa hapo mwanzo muda sio mrefu. Hivi barubu hizi zilikuwa ni barubu zinazofanana ni CCTV barubu. Hapa drone ilichezeshwa chezeshwa pale kutafuta kuna nini kinachoweza kuwa ni kikwazo Kwa wao kusogea. TSC akiogopa kusogea unako kunatokea mwanga, kwa kuwa tayari kulikuwa kuna dalili kwamba kuna watu. Kwa kasi akakiongoza kurudi kilipotoka kifaa hiki, yani drone. Aliporudisha kwenye begi vyote hivi akamtizama Mila kisha wakatabasamu. Ukimya unatisha sana. Ila hatujaja kuogopa vitisho, twendeni. Tutangulia mimi na Mila kwa ambayo tumeshatangulia kuona njia ilivyo, ingawa nahisi kuna hatari sana tuendako. Hivyo tahadhari inatakiwa kuwa mara 10 ya ilivyokuwa mwanzo wa ndugu. Akaongea Agent Kai kwa sauti ambayo wote waliopo hapa walikuwa wameisikia vizuri na kuelewa, lakini endapo kama ungelikuwa kwa hatua 7 nyuma, sidhani kama ungeweza kumsikia, au kama ungesikia sidhani kama ungeweza kumuelewa, kwa maana kama ujuavyo wa Marekani Kiingereza chao na kasi yao katika uongeaji ni shida. Bunduki aina ya M240 machine gun ilikamatiwa barabara. Mdomo wake unatoa chuma kidogo ambacho kikiruhusiwa tu kutoka waga kinatoka kwa kasi na kwenda umbali uliokuwa umeagizwa kutokana na aina ya kitu kilicholengwa kilivyo na umbali wake, iwe ni karibu zaidi au hata umbali wa hatua kadhaa, huku kwa watu ambao kama Agent Kai ikiwa walishaonja radha ya chuma ni risasi inapokuwa inalindima na kupenya katika nyama ya mwili. Radha ya ubaridi wake wenye maumivu makali sana, hasa inapopenya katika mfupa, iwe kuvunja, yani kuupasua ama kingine chochote kile kinachofanana na hicho, na hata kugusa tu mfupa kama si kupenya na kuweka makazi humo ndani. Hatua za kunyata ilikuwa ni jadi kwa TSC katika maisha yake ya kikazi, na pia kawaida kwake kutembea ananyata ni mazoezi kabisa yanayokuwa yanawashangaza wengi, ikiwemo watu wa familia yake pamoja nao pia rafiki zake. Ajabu liloweza kumstajabisha mwanadada kijacho wetu Shufania Muhammad aka Mrs. Kai. Kisha akalizoea ajabu hilo akiona kwamba la kawaida. Sasa akaamini kwamba naye anatakiwa kuiga utulivu wa kutembea akiheshimu ardhi anayoikanyaga. Hakutembea ili hali ya kinyata akiwa katikati ya korido kutoka upande na upande, bali alitembea mwili wake upande wa bega la kushoto ukiwa unasugua ukuta, huku kulia kwake kwenye ukuta mwingine unaopanda hii korido, ikiwa akiwemo Investigator Mila naye pia akiwa anajitahidi kunyata kimafunzo kama anavyofanya ndugu yake kikazi na nahodha wao Agent Kai, wakiwa sambamba kihatua, akiinua mguu wake wa kulia na huyu naye basi upande mwingine naye pia alikuwa anapiga hatua mguu ule ule kusonga mbele, silaha mbele tayari kwa matumizi. Walisogea hadi walipokuwa wameanza ngazi zilizokuwa zinashuka, huku walipo wakiwa juu juu hivyo hivyo wakiwa wanatakiwa kutelemka chini kuzifuata zinavyoelekea. Wakatizamana kwa macho yao yaliyokuwa yako ndani ya miwani iliyokuwa imeundwa kwa teknolojia ya hali ya juu sana waliokuwa wameivaa, ikiwa sapoti kwa hali ya juu, kuangaliana wao kwa wao na kwenye nyuso zao zikiwa zimefunikwa kwa maski. Haikuwazuia kufanya mawasiliano kwa ishara kwamba yeye Agent Kai atashuka mwenyewe hadi mwisho wa ngazi na Mila abaki pale pale juu akisubiri kwanza. Bismillah, akasema kwa sauti ya kifuani aliyokuwa ameisikia mwenyewe, akimaanisha kwamba anamtanguliza Mola mbele. Kisha taratibu kama anaziogopa ngazi vile, akaweka mguu wa kwanza wa kulia ukasimama kwa sekunde 2, kisha akainua akasogea ngazi iliyokuwa inafuata, akashuka, akanyanyua wa kushoto. Mtembeo mnyato ulikuwa ukienda step by step, yani hatua kwa hatua, anashuka macho mbele kwenye kona iliyokuwa inaonekana, lakini kwa upeo hana analoweza kutambua wapi inaelekea. Ilipokuwa inakaribia ngazi ya mwisho, kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mwake kwa ishara zilizojenga mazoea ndani ya mwili wake pale inapokuwa inaenda kutokea hatari zaidi ya hapo mahala pa hatari. Misuli iliyojengeka kwenye tumbo lake ni six pack kutokana na mazoezi makali ya tumbo anayoyafanya ilianza kukaza na kumletea hali zoea kwake kwamba kifuatacho kitakuwa si habari mpasuko bali ni habari kamili. Harufu ya damu ilifuatia ikilindima ndani ya tundu za pua zake, ingawa hakukuwa na umwagaji damu kwa wakati huo eneo hili la ngazi. Hali hii ni kama hali barikiwa alionayo binadamu huyu mwenye maajabu yake. Mwili na akili vilishirikiana kupeana mwongozo wa yeye Agent Kai kutosogea zaidi ya pale, ikiwa zimebaki ngazi 3 tu kufika mwisho wa ngazi. Alizidi kujiegemeza tu katika ukuta kana kwamba anasukuma kwa mgongo. Kichwa alikigeuza juu alikokuwa ametokea, macho yake yaliyokuwa yako ndani ya miwani akawaona wenzake wawili Sasa aliyekuwa anaongozana naye kama utaratibu mpango wao ulivyokuwa, ukisema Investigator Miller aliyekuwa ameshuka kidogo ngazi tatu kwa nyuma yake, akiwa kaongezeka Special Agent Rebecca. Aliporudisha kichwa alipokuwa anahitaji kujiongea, ndipo kile alichokuwa anakifikiria kilisikika kwa mbali kutoka katika masikio yake. Kengele iliyokuwa ikigonga kwamba aongeze umakini iliweza kutimiza dhamira yake. Aliweza kusikia mlio wa kitu anachokijua ni mlango ukifunguliwa au kufungwa, katika hali ambayo mfungaji au mfunguaji alikuwa akitaka usisikike kama anafungua au anafunga mlango huo, ili aweze kumjuza TSC kwamba korido hii iliweza kumjuza TSC kwamba kikorido hiki cha mwisho baada ya ngazi zinazoteremka hadi hapa kuna kona inayoelekea ulipo mlango ambao haukuwa anaujua yeye kama yeye kwamba unaelekea wapi. Jasusi mbobezi aliyebobea kwenye fani hii hapa ya giza aligeuka tena kwa mara nyingine juu walipo wenzake, kisha akamuonesha ishara iliyokuwa imeeleweka kwa wenzake, lakini alipokuwa amerudisha kichwa ili afanye kile alichoelekeza, kitu kama kopo la bati lilikuwa limetupa kwenye koridori ndogo, na kilipojitupa tu kwenye ukuta kikafunuka mfuniko wake. Hatari! Macho yakamtoka Agent Kai. Akili ikafanya kazi kwa kasi kubwa sana, karuka hatua moja kilipo kikopo kile kikionyesha ishara ya kuanza kutoa moshi wake kusudiwa, na aliyekirusha kwenye kibaraza cha korido ya mwisho ngazi kidume alipokuwa amekifikia akametupa macho kwa kasi kule kilipotokea. Hapo alishuhudia mlango wa vioo mkubwa usioonyesha upande wa pili ukimalizikia kufungwa na mtu aliyekuwa amerusha kikopo hiki. Agent Kai akainama na kukiokota kikiwa kimeanza kutoa moshi wake. Ilikuwa inahitajika spidi kubwa sana kudhibiti ili kopo, na kwa kuwa mikononi mwake alikuwa kavaa gloves, cha kwanza kabisa aliziba kwa nguvu moshi usitoke kwa kutumia kiganja cha mkono wake wa kulia, huku na wa kushoto akiwa amelikamata kopo kwa spidi, akiwa kalishika akakimbia kupanda ngazi juu alipo akina Mila, ambao wao walikuwa wameshaelewa nini ambacho anakifanya mwenzao, licha ya kuwa hakuwa ameongea chochote zaidi ya vitendo tu. Alikuwa kopo ambalo yeye Agent Kai au wenzake wote kwa ujumla ambao wasingeweza kujua ni kopo la nini na madhara gani ambayo yatatokea likiachwa bila kushughulikiwa kama alivyokuwa ameamua kulishughulikia mzee wa kazi. Mbio zile zilikwenda kuwapita wenzake, akatokea korido ya juu huko akamkuta Special Agent Sila ambaye alishtuka sana na kutaka naye kimbie, lakini kusimama kwa Rebecca tena akimpisha Kai kulimfanya asimame, macho yakielekezwa mikononi kwa Agent Kai. Nifuate Sila, sumu ya ngozi. Wajinga wana silaha za sumu kama hizi. Agent Kai hakumpita hivi hivi Sila, akampa taarifa akiwa pia amemuomba mfuate. Walitoka wakiwa katika hali ya mbio vile vile mpaka kwenye lango mdomo walipokuwa wamepita. Breki ya kwanza ikawa ni kwenye moja kati ya steki za viroba vya kahawa. Inua viroba vile vya juu. Kalimuomba naye Sila akafanya vile vile. Akainua viroba viwili, kisha baada ya hapo TSC akawa ameingiza kopo lile katikati, akitoa kiganja kilichokuwa kinazuia moshi usiendelee kutoka. Viroba vikaachiwa na kufunika kopo lile kwa ndani. Sumu itasambaa na kuweza kutuzuru sisi ama watu wengine, maana hii ni hewa ya moshi sumu, Captain. Alikuwa swali, lakini kwa alivyokuwa ameongea yote angeweza kutambua kwamba ni kama swali lilikuwa linahitaji majibu kwa kuwa lilikuwa limeulizwa kitaalamu pia. Kuzuia hili tulipue au kuwasha moto eneo hili lote, moshi wa viroba, kahawa na mambo mengine yatajichanganya tu pamoja na kupunguza nguvu yake. Agent Kai akawa ameongea akiwa anazungusha macho yake kuangalia kila eneo upande na upande kuona anachokisema kama kitakuwa na faida isiyokuwa na madhara kwao. Lakini ni hatari upande wetu kwa kuwa hatuwezi, umeme unaweza kuleta madhara ya kufika kwa kiasi gani kutoka eneo hili hadi ndani tunakofikiri kwamba ndio kutakuwa ni salama kwetu. Sila akakubali wazo, lakini akaweka wazo lililokuwa limefika kichwani mwake, ikiwa naye anakagua mazingira kama anavyofanya TSC. Nafikiri tutatambua huko huko ndani. Sisi ni wanajeshi, majasusi wabobezi, hatuwezi kushindwa pata sehemu ambayo tutajiweka kiusalama. Hivyo tufanye lililo mbele yetu bila kujali hasara ya wapinzani wetu ambayo hasara yao ni faida kwetu. Akajibu Agent Kai, kisha baada ya hapo akawa ametoa kiberiti cha gesi katika moja kati ya mfuko kati ya mifuko mingi iliyo katika suruali aliyokuwa amevaa. Dakika tatu mbele moto ulikuwa umeanza kuwaka eneo hilo.
Wawashaji kimbia alikotoka, ambapo sasa mstari wa mbele kabisa eneo alilokuwa yupo Agent Kai kabla ya kuota kopo la moshi wa sumu. Sasa alikuwa kasimama Investigator Miller kuja kwa juu ambako yuko Rebecca. TSC akampita Rebecca akateremka hadi chini kabisa, sasa akiwa anaenda kwa upande wa kushoto ili kulia aendelee kuwa Miller. Tumewasha eneo la juu moto huko, tukijumlisha na ule moto wa mabomu ya kurushwa hivyo huko juu ndani ya godown, muda wote kutakuwa kuna mwanga mkali kama mchana wa jua kali kwa mwanga wa moto. Ima tufanye kazi iliyotuleta. Akaongea Agent Kai kwa kasi kweli kweli, wakiangalia na Miller kwa sababu iliyofanya waangaliane ilikuwa ni kusikia mlango ulikuwa umefungwa ukifunguliwa kwa funguo kwa hali iliyoonesha kwamba mfunguaji amechukua tahadhari ya hali ya juu sana asiweze kusikika. Sema tu tundu la funguo lilikuwa ni tundu kavu lilokuwa limejaa unafiki wa kutovumilia utaratibu na ukimya. Haraka Agent Kai ameruka kwa spidi kubwa, hatua moja ndefu kana kwamba anaruka mfereji wenye upana wa mita kadhaa. Aliweza kumshangaza hata Miller tena bila hata kishindo, wakati nyayo zake za miguu yake yote miwili ikitua. Haikutoa kishindo chochote kile, maana alinata vizuri pembeni ya mlango uliokuwa unafunguliwa, kama amegeuka kasi kumwangalia Miller, kisha akamuonesha ishara arudi kwenye kona kujificha, mwache yeye peke yake pale. Bana, mambo ni moto. Agent Kai na wenzake wakiwa wanatafuta mbinu ya kuingia mahala ambapo hakuna hata siku moja tokea ngome ya Tajumluko Kempu inajengwa aliwahi kuingia mtu asiyehusika. Je, kutatokea nini kwa majasusi hawa na watu walio ndani ya ngome husika? Fanya hivi, endelea kubaki na mimi. Hii ni sehemu ya 9 msimu wa 3 simulizi jino kwa jino. Tunaendelea. Mlango ulifunguliwa kwa chati na tahadhari ya hali ya juu sana, ukiachwa uwazi mdogo sana wa mtu kuchungulia, na ndipo mdomo wa mtutu wa bunduki ukaanza kutoka, ukishuhudiwa na Agent Kai ambaye alikuwa yuko pembeni upande wa kulia wa mlango. Aliacha kuona mtu huyo aliyekuwa ametanguliza mtutu wa bunduki aendelee kujitokeza tu kichwa chake, kwa kuwa michezo hii sio mgeni nayo. Alipoanza kutokea, mikono iliyokuwa imekamata bunduki, mikono iliyokuwa imevaa gloves na jaketi rangi nyeusi iliyokuwa alikuwa amelikunjia kwenye viwiko, kikifuatia kichwa komwe likachungulia hapo. Agent Kai hakusubiri pua ndefu ya kizungu ambayo ilikuwa ikianza kutoka isogee zaidi ili macho yaweze kuona alipokuwa anataka kuona mtu yule. Kwa kutumia mguu wa kushoto alikita kwa nguvu, mikono ikalazimisha katika mkito huo mtu huyo avutwe kuifuata bunduki yake ambayo ilikuwa imekamatwa na mikono, na kama alivyokuwa amehitaji mwili ulivutwa na nguvu ya mkito wa mguu wa fundi mapigo, akatokeza mabega yote akifuatiwa na mwili ambao ulikuwa umejipigiza mlangoni na kuufanya mlango ufunguke, ukimuumiza maeneo ya mkono wa kulia kwa kumwacha na michubuko katika kiwiko na kiganja. Njemba ilishtuka kwa shambulizi la kushtukiza, kujikuta anavutwa kwa nguvu kwenda nje akijitahidi kujizuia, lakini teke mkito halikupigwa na mtu ambaye hajui pigo analotoa lina maana gani. Ni pigo tu ili mradi kwamba limepigwa. Ilikuwa ni kama mchezaji mzuri wa soka kama Messi anapokuwa anapiga chenga karibu na goli, huwa tayari kashajua nini kitafuata na kikizuiliwa atafanya nini na kikitimia atafanya nini pia. Shingo ya adui ilianikwa ikatokeza kwa kasi, ambapo TSC akawa ametumia kitako cha bunduki. Alikita shingo ya mtu yule eneo la pembeni ya shingo, lakini karibu kabisa na koromeo. Pumzi zikaziba. Ukiunganisha na mshtuko aliokuwa nao, uhai wake ulikuwa unacheza kwenye uzi mwembamba sana. Alitoa mguno tu na kudondoka kifudifudi, miguu yake sehemu ya kisigino ukizuia mlango kufunga ukabaki wazi. Risasi za kufuatana zilichapwa kutokea kwa ndani tena. Milio ya bunduki zilizokuwa zinatumika kupiga risasi zilikuwa kwa wingi bila mpangilio, wakipiga kulenga eneo la wazi la mlango, na nyingine zilikuwa zinapiga mlango wa vioo na frame ya aluminium na kuvunja vunja muonekano wake. Kama paka aliyejikunyata, Agent Kai akiwa ameng'ata meno kwa nguvu kutokana na kelele za milio ya bunduki zilizokuwa zinarusha risasi, alijisimamisha kwenye kona ya pembeni ya mlango kana kwamba mlingoti wa goli, yani nguzo la chuma, akiwa sambamba na kaupana kadogo cha ukuta kanachoshika mlango. Mlio ulikata kwa pamoja kana kwamba wapigaji walikuwa wameambiana waache kushambulia. Kule kwenye kona ya kuijia huku mlangoni zinapoishia ngazi zinazojia huku mlangoni sasa kulikuwa kuna majasusi wote watatu wa Kimarekani. Miller akachungulia kuona ndugu yao Agent Kai ana hali gani, ingawa hakuwa na wasiwasi juu ya uzima wake pamoja na milio ya risasi zilizokuwa zinapigwa kama mvua inaonyesha. Alimwona ndugu yao akiwa kasimama kwenye kiukuta kile kile, akiwa kanyoka kimya kabisa, hata kutingishika hatingishiki, mkononi akiwa na silaha yake tayari kwa matumizi. Lakini macho ya Investigator Miller yalishuhudia mwili ukiwa umelala chini mbele yake, pale chini kukiwa na bunduki aina ya Norinco QBZ 97 ikionekanika muda kabla hajadondoshwa chini kilazima. Alikuwa amekamata bunduki na aliyefanya kazi lazima ni captain wao TSC. Kwa ndani ya mlango uliokuwa umechakazwa kutokea pale alipo Miller, anapochungulia akiwa kainama chini kabisa, aliweza kuona kukiwa kuna giza, lakini si giza totoro la kufanya mtu asiweze kuona kulivyo, hasa kwa yeye na hata wenzake wote walikuwa wanatumia miwani ya kazi za kiza. Hivyo eneo hilo likawa kama kaunta ya hoteli jinsi kulivyo. Agent Kai pale alipo aliweza kumuona Miller akiwa katokeza kichwa chake kwa chati kutokea kwenye kona ya ukuta kwa chini kabisa, kama paka aliyekuwa anachungulia. Wakaangaliana, akamuonesha ishara kwamba wazungumze kwa ishara, hivyo atokeze mikono, lakini kabla hajaendelea Miller kama muonesha ishara kwamba kwa ndani hakuko sawa, wapo waviziaji walio tayari kudungua chochote kile kutokea huko huko. Tiseka mwelewa hivyo akamwambia kwamba atulie afanye jambo, akitanguliwa na kutizama saa yake iliyomfahamisha ni saa 10:05 usiku. Alileta begi lake mbele haraka sana kama amefungua na kutizama ndani kuona kipi anaweza kukichukua kikaleta tofauti na kuwasaidia wao wote kwa ujumla kufanya humo kuona kinachoweza endana na mtizamo wake wa haraka. Hapo akalifunga na kurudisha mgongoni, akajisachi mifuko ya pembeni eneo la chini ya magoti katika suruali yake ya kazi aliyokuwa amevaa. Hapo akatabasamu tabasamu kavu. Alikutana na kitu ambacho kifikra aliamini kitasaidia na kuleta mabadiliko yatakayowafanya waendelee mbele. Alikuta kiazi, yani bomu la kurusha kikiwa ni kimoja kati ya viazi kadhaa alivyobeba wakati anakuja huko Tajumluko San Marcos. Utulivu mkubwa ulikuwa ukiendelea kana kwamba maeneo haya hayana watu wenye nia mbili tofauti, na hata huko juu ya eneo hili lilipo godauni la kahawa na viloba kuna moto ulikuwa unawaka. Pini inayozuia bomu la kurushwa kulipuka ilitolewa kwa kuvutwa kwa meno likiwa liko mkononi mwa Agent Kai, kisha baada hapo akamuonesha ishara kadhaa za maelekezo Miller kutokea kule alipo, ambapo pamoja na kwamba alikuwa amejificha kwa kujilaza chini ya sakafu, kichwa kikichungulia kwa kutokezewa tu eneo la paji la uso. Miwani aliyoivaa ilimsaidia kumvuta ndugu yake na kufanya naye mawasiliano, kwa kuwa wote walikuwa wakionana kwa ukaribu kwa kusaidiana na hii hapa miwani. Maelekezo ya ishara kwa haraka sana alikamilika. TSC akamevuta hatua ya kujisogeza kutoka alipo mpaka kingo ya mlango, kisha akamerusha kiazi kwa ndani, akirusha tu bila hata kuangalia kama kuna watu au mtu au kitu gani ambacho alichokuwa anataka kitue ndani tu na kuleta anachokitaka. Mlipuko wa bomu lile la kurushwa ulisikika ukiacha tafulani nguo kuchanika kwa watu waliokuwa ndani eneo la karibu. Mlipuko ulipokuwa umeanikiza mlio wake, tayari Investigator Miller alikuwa ameinuka kutoka alipokuwa amejilaza, akifuata maelekezo ya kishara aliyokuwa amepewa. Alikuwa akikimbia kuelekea kwa mlangoni. Vumbi la bomu la kutupwa na miale yake ya moto ilipotua tu, yeye akawa ameongeza bomu jingine la kurushwa kuelekea ndani tena, na kwa kuwa yeye alikuwa akiona wapi anarusha, lilitua kwenye kioo cha kilichokuwepo katika dirisha ambalo ni kama kaunta zinazokuwa katika mahoteli ambapo uwaga na uwazi fulani hivi ambao hutegemea na watu wa eneo hili au tuseme wenyeji wa mjengo husika wanataka uwe kwa kiasi gani. Basi yeye Miller kurusha kwake akisababisha bomu hilo analolirusha liingie ndani ya kichumba husika, kwa sababu hisia zake zilimtuma kuna watu mle na ndio kikwazo chao kikubwa cha kwanza. Kelele za watu waliokuwa wanalilia uhai wao zilisikika kutokea ndani ya chumba kile, tofauti na bomu alilokuwa amerusha Agent Kai ambalo hakuna kelele ya watu iliyokuwa imesikika ikilia kama lilivyokuwa bomu hili alilokuwa amerusha Miller akiwa katika mbio kana kwamba anarusha kizibo cha soda kwenda mbele. Mbio za Miller hazikukwama popote pale, alipitiliza akiuluka mwili uliotolewa roho na Agent Kai muda mfupi uliopita. Akaingia ndani akijitupa chini kana kwamba anapiga mbizi ndani ya maji. Akaseleka chini akitumia tumbo lake mpaka kwenye ukuta wa kaunta ambao alikuwa anauona kwa mbali dakika kadhaa zilizopita. Hapo akajivilingisha na kujichumaa tuli, muhemo wa kasi akijitahidi kudhibiti uweze kuhema kawaida.
Hali watu walikuwa wamepita na bomu la kurushwa ikiwa wamezubaa baada ya bomu la kwanza lilokuwa limetupwa na Agent Kai kufanya wainame katika chumba cha mapokezi na ukaguzi kilichopo hapa, ambapo kimtizamo nilishapaelezea kwamba pako kama kaunta nyingi za hoteli zinavyokuwa na hata kaunta za mabenki pia, ambapo uwaga panatolewa huduma za kuweka na hata kutoa pesa. Bomu lililorushwa na kuwazamia ndani kabisa ya eneo hilo, kutamaki wakashindwa kujitetea, liliondoka na uhai wa watu 7 papo hapo, huku wengine 5 wakiachwa na hali mbaya isiyokuwa na ahueni kwao muda wote ule wakielekea kukata uzi. Kelele zao za kuwa wako katika maumivu makali sana yanayohitaji msaada ilifanya Mila ainue mwili wake kusimama kutoka kwenye mchuchumio kwa chati, akawachungulia kupitia eneo la wazi ambalo muda dakika 2 tu zilizopita kulikuwa na vioo na madirisha yote na sasa vilikuwa vimevunjika. Aliweza kuwaona wakihangaika ndani ya chumba kilichojaa damu na uvunjikaji wa vitu kwa kazi ya bomu alilokuwa amelirusha. Hapa akajitokeza vizuri, akainua bunduki na kuaminia risasi za mfululizo, akipiga kila mmoja mmoja na kisha akarudia tena mmoja mmoja mpaka alipokuwa amefikisha idadi ya risasi 4 kwa kila mmoja. Wote wakanyauka tuli, miili ikivuja damu huku mtoa roho akiwa kishachukua stahiki yake. Milio ya risasi mfululizo kutoka kwenye bunduki ya Mila ilimfanya Agent Kai achungulie kuona ni shughuli kweli ya Mila au kuna mtu aliyekuwa amefanya kazi hiyo. Alipoona ndugu yake Mila alichuchumaa chini kisha kama ameingia mahala husika akipitia juu ya mwili uliolala pale mlangoni. Kuchuchumaa hakukumzuia kuingia kwa kasi ya kuruka kichulachula mpaka usawa alipokuwa amesimama Mila, hapo naye akasimama. Da, safari imekuwa ndefu sana ise. Akaongea Agent Kai huku macho yakiwa anakagua eneo la ndani ya kaunta ndio kumegeuka kuwa ni dimbwi la damu na miili iliyokuwa imeumizwa vibaya sana. Hii ikiwa ni kazi ya bomu la kurushwa alilokuwa amerusha Investigator Mila. Wamejenga kwa mtindo huu ili kuhakikisha usalama wao wa kufanya mambo yao. Hatua za kupita hizi zote zinadhihirisha umakini wao katika michezo hii. Akajibu hoja Mila kisha kama amesogea kwenye kona kuchungulia mbele kuona wataelekea wapi kama watalisongesha. Mbele kuna mlango mwingine. Hapa ni mahala ambapo huwa anayefika anachukuliwa maelezo kama ni mgeni, na kama si mgeni basi kuna saini yake ambayo inahitajika hapa. Kuna kazi nzito kila hatua, ila mtihani mzito sana ise. Akaongea Mila, macho yake yakizidi kufanya upembuzi yakinifu. Agent Kai hakutia neno lolote tena, bali alikuwa amekamata kwa viganja vyake tu eneo la dirishani pale, akajivuta kwa nguvu na kasi akatua ndani ya chumba chenye maiti. Akili yake sasa ilikuwa inahitaji ifanye kazi ya ziada. Muda unaokwenda kasi kuufanya usiku kuisha kuelekea alfajiri ulikuwa unamchanganya kila alipokuwa anatizama saa yake mkononi. Alisogea hadi mahala ambapo alikuwa ameona kitu ambacho ndicho kilichomvutia kudunda humu ndani ya chumba. Ilikuwa ni kadi ambayo aliamini ndio itakayowezesha wao kufungua mlango unaofuata. Naamini hii ni funguo ya mlango. Akaongea huku akiwa anapangusa damu kwa kipande cha karatasi alishikata kutoka katika kitabu kilichoandikwa mambo kadha wa kadha. Sira, mje haraka sana tupange tunasogeaje mbele. Kuko shwari kabisa hivyo, njooni tu. Mira kaongea kupitia simu yake. Dakika moja tu tayari Special Agent Rebecca na Special Agent Sila wakawa wamefika pale counter. Kai aliamua kuzima taa ya pale kwa kuwa aliona switch yake katika kichumba cha counter, giza likashika hatamu. Vipi moto uko juu? Akauliza Agent Kai swali ambalo lilikuwa linahitaji jibu kutoka kwa wenzao waliokuwa wamefika kutokea huko juu. Kwa hali ya baridi ukiwa huko juu unaweza kupata hamu ya kukaa hapo hapo ili joto la moto liendelee kukupa burudani. Umesambaa sana, umeshika kasi inayostahili, akajibu SS Rebecca. Sa hakuendelea na alichokuwa anahitaji kusema. Ulisikika mlio mkubwa sana wa kitu ambacho kimelipuka kama bomu. Basi ni bomu lenye uzito hali ya juu sana, maana hata wao pale walipokuwa kulitetema kama tetemeko dogo hivi la ardhi lisilokuwa na madhara. Ndio haswa kilichotokea. Umeme ukakatika, giza likawa limeshika hata mgafra. Ya kile tulichokuwa tunahitaji kimetimia. Umeme umekatika. Akaongea Agent Kai akiachana na kile alichokuwa ametakiwa kusema mwanzo, akikatiziwa. Huo mlipuko nafikiri ni mlipuko wa tanki la mafuta tuliloliona karibu na viroba visivyokuwa na kitu. Mila akaongea na wenzake wakubalia kwa kichwa. Kadi haina kazi. Akaongea huku akiwa anaweka mfukoni kadi kwa mwendo wa kawaida, akaenda hadi pale ulipo mlango unaotumia elektroniki.
Nyuma yake wenzake wote walimfuata kama mkia mpaka pale. Tukipita hapa ndio tutakuwa tumeingia ndani ya tumbo la The Red Jaguar, akaongea tena Kai bila hata kuwatizama wenzake. Ndio, hakuna njia nyingine ya kuingia, ni njia ambayo kama ni mtego unaweza kufanya tukaingia mtegoni. Sila kaongea naye akiwa anajipa fursa ya kuchunguza kitasa ikiwa TSC amesogea pembeni. Macho ya Special Agent Sila yaliyokuwa ndani ya miwani yalivutiwa na kitu. Alikuwa ameona jambo ambalo akili yake ilimtuma asogee kwenda kuona kama anachotakiwa kinaweza kuleta jibu ambalo wote hapa walikuwa wanatamani. Upande wa kulia kwao kwa juu kulikuwa kuna wavu ulikuwa umetengenezwa kufunika katika bomba la umbo la mstatili. Alipokuwa amefikia kwa urefu wake asingeweza kufikia, bali alibaki akiwa anachunguza tu kutokea pale chini yake alipokuwa amesimama. Ndipo wenzake wote wakavutiwa na wao walipokuwa wameona mwenzao alikuwa anashangaa shangaa jambo fulani kule. Wote wakajikusanya pale na kila mmoja kama amevutiwa bila kuongea chochote kile, wakawa wanatizamana na kugonganisha viganja vyao vikiwa ndani ya gloves zilizokuwa amevaa. Dakika haikufuatia tayari alikuwa na jibu la Mila. Aliweka ngazi mgongo wake na Sila akapanda kwenda juu. Alipofika akachungulia na kuona ni bomba la kupitisha hewa kutokea ndani kuja hapa, likiwa na upana na urefu uliokuwa unapitisha mtu mmoja aliyekuwa anapita kwa kulala akitambaa katika mgongo wao wote, hakuna ambaye asingeweza kupita hapa. Mira akatabasamu kisha akawa ameonesha alama ya dole wenzake kwamba sasa kuna jibu la kuleta matumaini. Alichukua dakika moja nzima kuchunguza jinsi gani anaweza akautoa ule wavu mgumu wenye unene wa kiasi cha ukubwa wa peni ya spedo. Wakati akiendelea kufikiria, kama ameshtuka akiguswa guswa mgongoni mwake na kitu. Alipokuwa amegeuka kuangalia ni kitu gani, alikutana na kifaa kilichokuwa kimeshikwa mkononi na Agent Kai, na kwa yeye pia sio mgeni wa kifaa hicho, alikipokea haraka sana. Kilikuwa na ukubwa wa chupa ya soda ndogo hivi aina ya mwala. Kwa wale ambao wanaojua soda aina ya mwala ikoje, ni rahisi sana kwao kuweza kungamua sasa nachokiongelea ni kifaa chenye ukubwa wa namna gani. Kifaa hiki kinafanya kazi kama jeki pia. Kinafanya kazi ya kuvuta msumali kama umepigiliwa sehemu. Sila hakuwa mgeni wa kifaa hiki. Mara moja kameanza kazi iliyokuwa imedumu, kisha kamekamata kingo zake akazivuta na kuzama ndani yake, akitengeneza kitu chake ambacho mtu akishatangulia hivi huwaga hana uwezo wa kupinduka, akiwa anapita eneo la bomba la hewa kama hili ambalo si njia maalum kwa viumbe hai. Basi bwana, shughuli bado ni pevu msikilizaji kweli kweli ndani ya Tajumloko Camp. Majasusi wanaumiza vichwa vyao, wanaingiaje ndani ya tumbo la TRJ? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, bado tupo katika sehemu ya 9 ya msimu wa 3 na burudani inaendelea. Sawa. Tuko bado ndani ya San Marcos, Guatemala. Lete habari Maxi. Habari bado tete mkuu. Naomba kuongezewa nguvu haraka sana ya mashambulizi ya anga. Sisi tutajitahidi kuzuia wasiingie ndani ya eneo muhimu, waishie huko huko. Helikopta imeruka nusu saa sasa. Hali ikoje kwa sasa? Hali tete. Umetokea mlipuko mkubwa sana ambao umesababisha umeme kukatika eneo lote. Na kama ujuavyo generator tunalotegemea liko juu huko, hivyo kwa sasa hivi tunatumia tochi tu kuonana. Watakuwa wameuzima kwa kulipua miundombinu au si hitilafu za shoti ya umeme. Basi jitahidini basi kama ulivyosema kuwazuia wasiingie eneo la ndani. Ninaamini kwamba hawezi kupita kufika huko mkiwa mko makini. Tunahisi kwamba wamefika korido la ukaguzi. Pale chumba cha ukaguzi nilikuwa nimeweka watu wazoefu wa kazi na ujuzi wa hali ya juu sana. Walihitaji kuzuia chochote kile kupita pale. Unasema nahisi kwani hakuna CCTV kamera kufuatilia kilichokuwa kinafanywa na hao wavamizi kama ilivyokuwa mwanzo? Zote zimezimika, hakuna onyesho chochote kile. Tena baadhi zilizima kabla hata ya umeme kuzimika, hivyo hakuna chochote kile. Mimi nimetoka chumba cha mawasiliano na skrini za CCTV, niko hapa walipo watu wote tukisubiri taarifa kutoka walio chumba cha ukaguzi wakidhibiti wasifanikiwe kuingia ndani. Da, jamaa wanafanya mambo kiufundi sana. Ila msiofu hapo, labda waombe msaada wa jeshi lao huko la Marekani ndo wataharibu plani yetu. Helikopta iliyobeba akina Ivan itafika muda si mrefu. Kuweni makini pia, mjiandae kufanya nao mawasiliano mlipo na adui walipo ili washambulie. Sawa mkuu.
Simu ilikatwa na upande ambao ndio ulikuwa umepiga simu alikuwa ni Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado Feka, akiwa amempigia kopro mfukuzwa wa jeshi la wananchi wa Mexico Maxwell Wantejo, kiongozi mwandamizi wa genge la TRJ, wakipeana maelekezo juu ya hali ilivyokuwa inaendelea ndani ya eneo lao muhimu sana kwa mustakabali wa genge lao, eneo la Tajumulco Mountain Camp. Hakuna aliyekuwa ametulia kati ya watu zaidi ya 120 ambao usiku walikuwa katika eneo muhimu la TRJ. 70 wakifanya kazi ya kiwanda cha sili kinachohusika na kubadilisha mimea ya madawa ya kulevya kwa unga wake kwa matumizi ya watu wabishi wasiojali afya zao. Pia watu wengine 50 usiku walikuwa hapa kwa ajili ya ulinzi wa eneo hili la ndani, kama wenyewe walivyokuwa wanaliita ni eneo muhimu au moyo wa TRJ. Kila mmoja kwa wakati huu wapo waliokuwa wakitumia bangi kuvuta ili kuwaongezea mizuka, ikiwa wengi wao walikuwa wameamshwa kutoka usingizini, hivyo vinywaji vikali vilivyokuwa vimehusika mchanganyiko na bangi, silaha zao za bunduki ambazo ni kama zoeleka zaidi kwa kuwa ni aina ambayo kila mmoja aliyekuwa anaitumia, Norinco QBZ97. Hii ni silaha aina ya bunduki rahisi zaidi kupatikana kwa magenge ya wahalifu itokayo nchini China. Kama ujuavyo, soko la China katika kila aina ya bidhaa limekuwa ni soko linalojali maslahi zaidi ya kukua kwao kiuchumi, hivyo kuwa na masharti nafuu zaidi kupata kila unachokihitaji, mradi pesa yako iwe ile yenye mwafaka kwa kifaida. Eneo lote hili lilikuwa linanuka harufu ya bangi. Pia walikuwepo wale wanaotumia madawa ya kulevya ya unga kama kokaini, heroini, na katika kujiweka sawa na kupokea chochote kile kitakachotokea katika hali ya utayari, iwe kufa au kupona, ni mzuka tu ambao ulikuwa umehusika hapa, ukiambatana na kuhamasishana kwamba hakuna mpuuzi yote kuingia eneo la mstari wa moyo wa TRJ. Walikuwa wakisubiri kuona kiumbe gani akijitokeza kupitia lango kuu la kuingia eneo alilopo kwa hamu, wakiwa wamefurahi pia kuruhusiwa kuua chochote kitakachojitokeza, licha ya kuwa wapo waliokuwa na wasiwasi juu ya mustakabali wa maisha, hasa ambao kazi yao ndani ya jengo hilo ndani huko chini waga ni kwenye kiwanda cha usindikaji tu wa madawa ya kulevya. Baada ya kushuhudia kupitia skrini kubwa zilivyokuwa zinapokea matukio kupitia CCTV kamera, muziki wa Agent Kai na wenzake uliweza kuwajuza kwamba waliovamia sio vinzila, yani wapuuzi wa kupuuza tu, ni makomando wenye sifa zao. Kopro Maxwell Wantejo naye pia kwa wakati huu alikuwa macho yake kaelekeza lango kuu, akiwa na siri ya kuwa mawasiliano baina yake na watu walio chumba cha walinzi wa ukaguzi yalikuwa sasa hapokelewi simu zake na karibia watu wote, hii ikimaanisha kwamba kuna jambo si zuri linaloendelea, lakini hii ilibaki kwake tu, hakuna mwingine aliyekuwa anajua. Sio endelea msikilizaji. Sawa. Special Agent Sila aliongoza msafara akiwa mbele, wote wakiwa wanatambaa, vichwa vyao vikiwa vimetangulia mbele. Hakuna aliyekuwa amebaki kule kwenye chumba cha ukaguzi. Mtu wa mwisho akiwa ni Agent Kai, yeye akiwa ametanguliza miguu kwenda mbele na kichwa kikiwa kinaangalia kule walikokuwa wanatoka kuhakikisha usalama wao. Hivyo alikuwa akienda kinyume nyume, macho yake akiwa makini kuangalia wanakotoka. Bomba hili lililo katika muundo wa boksi, yani pembe nne, ambalo kimsingi kulikuwa kuna nyaya zilizokuwa zimepita zilizokuwa zinatumika kwenye mfumo wa internet na hata zinazounganisha kamera mbalimbali ya CCTV kamera kutokea juu huko sehemu na sehemu mbalimbali za jengo hili kwenda kwenye chumba kikuu cha mawasiliano, kilikuwa na vumbi jingi sana kiasi kwamba kila walivyokuwa na kwenda, hasa aliyekuwa mbele alikuwa akikomba vumbi la kutosha, kana kwamba nguo alizovaa zinapangusa vumbi lile ambalo lilikuwa jepesi linapokuja humu, lakini linapokuwa limetua katika kuta, bomba lilikuwa linajenga makazi mpaka kutengeneza kitu kama poda laini hivi sana. Yote hii ilikuwa ni kutowahi kufanyiwa usafi kwa kipindi kirefu, hata mtu kuchungulia tu mpaka imekuwa njia ya panya wakubwa. Waliweza kutambaa kwa urefu wa mita 150 mpaka walianza kuchoka, na iliwashangaza sana kwamba pengine bomba linaweza kuwa linawatoa nje kabisa ya eneo waliokuwa wanataka wao kutokea kama plani yao ilivyokuwa imetaka. Mwongoza msafara alifika mahali akakutana na mwisho wa bomba kukiwa kuna wavu mkubwa uliokuwa unafanana kila kitu na ule kule aliokuwa ameweza kuuondoa, kisha wakawa wameingia humu ndani ya bomba.
Hapa alijisogeza zaidi kisha kama chungulia katika matundu kuweza kuona wapi watatokea endapo kama watatoa wavu husika. Msikilizaji, kilichoendelea katika sehemu ya simulizi hii, basi sehemu ya 10 ya msimu wa 3 tutakuwa na majibu. Jamaa wanasubiria mlango mkuu, jamaa kwamba waingie washughulikie, na wanavuta bangi na madawa kulevya kujiandaa tayari kwa ajili ya vita, lakini kumbe jamaa wanaingilia bomba la hewa na kuwazungukia upande wa pili, watawamaliza kama kuku wa watu. Lakini vipi mpango wao kuweza kuwakomboa pia wana usalama kutoka ndani ya Marekani, wana DEA? Sasa rafiki yake na mtaalamu wetu Agent Kai Bwana Jogre Lotaurae, itakuwaje? Watafanikiwa ama itakuwaje? Na baada ya kufanikiwa itakuwaje kwa kundi la TRJ? Kwa sababu jamaa wanaenda kuingia katika moyo wao kabisa wa kundi hili. Na wakati huo tayari wakina Ivan Aruto Genius wako angani kuja katika milima hii ya Tajomloko kuja kuongeza nguvu kwa wenzao. Kule nje kuna wataalamu wetu wale kutoka Okra. Sawa. Wako pale nje pia wanaenda kuimarisha ulinzi. Zikija helikopta vipi wataweza kupona kama wanakuja wazee wa kazi wa hizi kazi za kazi? Basi tupamoja katika sehemu ya 10 kumalizia msimu wetu wa 3 wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.